E bana, kuelekea mchezo wetu dhidi ya TP Mazembe hapo Jumapili, yapo mambo mengi sana ya kuyafanya kwa sababu wananchi wanahitaji mambo mazuri, kwa sababu wanaielekea siku nzuri na siku ambao wao watafurahi. Basi na sisi wacha tukupe burudani kidogo. Unajua namaanisha nini pale ambapo nakwambia itapatikana burudani ya kweli. Naitwa Watan Abdulaziz, niko na Fumau Mshairi mezani hapa tuweze kupata utundu wa kuchanganya maneno tukapata vina ili tupate furaha ya kusikia maneno yakichanganyika, kwa sababu ubongo unapenda kusikia vitu vizuri kama hivi. Lakini kabla ya yote nikujuze, sisi tunadhaminiwa na Haya, kampuni kubwa kabisa ya kuuza vifaa vya kielektroniki vya majumbani na maofisini. Uzuri wa vifaa vyao vina garantii ndefu sana, yani garantii zaidi ya miaka miwili mitatu, unatumia kifaa kisha unakuwa na uhakika nacho, kwa sababu hawana vitu vya hovyo hovyo. Wafuate Haya Tanzania, watakuhudumia vizuri na maisha yatakuwa safi kabisa. Fumau Mshairi, mambo vipi?
Ah, fresh kabisa.
Unaendeleaje?
Alhamdulillah.
Siku hizi maisha mazuri, kwa mweupe una nawiri.
Ah, kawaida.
Yanga hii kaka.
Yanga bwana. Takunenepa lazima.
Kunenepa lazima. Bwana, umeangalia mchezo wetu dhidi ya Monastiri kule, hatukufanya vizuri, lakini bado wananchi tunaona wana morali, wana imani. Wewe unaonaje? Na wewe una morali, una imani kama wengine?
Ya, tuna morali sisi kama timu, kama mashabiki. Labda niseme tu. Jumapili ya mapambano, pointi tatu twazitaka. Wananchi jino kwa jino, twenzetu ni kwa Mkapa. Tukaiunge mkono timu ushindi kupata. We are ready for the fighting to get 3 pointi.
Yanga kimataifa mpaka patia Kiingereza.
We are ready for the fighting to get 3 pointi.
Bwana unachanganya. Kwa hiyo Jumapili ya mapambano.
Na uwanja tujaze timu yetu kusapoti. Mazembe tumchakaze, tuhakikishe hatoki. Mpira mwingi tucheze, pointi tatu zibaki. Kata tiketi mapema, hii sio ya kukosa.
Sasa hiyo waambie wananchi, hii shika mwenyewe mike, waambie wananchi. Unajua hii nzuri hii. Hiyo kata tiketi mapema kwa sababu tukicheza na TP Mazembe wale ndo wana alama zetu tatu ujue.
Kabisa kabisa.
Alama zetu tatu za kutupa matumaini makubwa zinaanzia kwa Mazembe. Waambie wananchi wakate tiketi kwa sababu wao ndo wachezaji wa 12.
Wananchi. Na uwanja tujaze timu yetu kusapoti. Mazembe tumchakaze, tuhakikishe hatoki. Mpira mwingi tucheze, pointi tatu zibaki. Kata tiketi mapema, hii sio ya kukosa.
Sio ya kukosa kaka.
Sio ya kukosa.
Umefikiria nini? Umefikiria nini kuambia wananchi wenzako wakati tiketi? Wakati wewe ni mwananchi, wewe ni shabiki, lakini umeona mpaka uambie mashabiki wenzako twendeni uwanjani.
Timu inahitaji support kwa mashabiki. Mashabiki wanapokuja, tutapokuja kwa wingi pale Benjamin Mkapa, tutakuwa tunawapa wanajeshi wetu pale, masoja wa kijani, masoja wa njano nguvu kufight kwamba tuna deni la kuwalipa mashabiki. Na mashabiki nadhani morali zipo zinaonekana, naamini inshallah Benjamin Mkapa itakuwa full house, full packed kabisa. Naam.
Ukichungulia chungulia unaona nini katika mchezo wetu dhidi ya Mazembe?
Nasema hivi, timu yetu ipo vizuri, tumejipanga sawia, ni ushindi Jumapili, wananchi mutafurahia. Ni jambo la kusubiri, Mazembe tutampasua. E God bless Yanga on Super Sunday.
Super Sunday.
Super Sunday.
Mungu ibariki Yanga.
Mungu ibariki Yanga. Jumapili yetu safi kabisa.
Kwamba wananchi watafurahia. Hebu irudie hiyo verse hiyo, sijakamata vizuri hiyo.
Hiyo nairudia. Sema timu yetu ipo vizuri, imejipanga sawia. Ni ushindi Jumapili, wananchi mutafurahia. Ni jambo la kusubiri, Mazembe tutampasua.
God bless Yanga on this super Sunday.
Bwana, kuna kitu nimekumbuka ile ya Babu Kaju, Babu Kaju.
Shwabo ifundi wa boli.
Ile ilikuwa hatari ile. Hivi ile ndio tulikuwa tumempiga Club Africain kule.
Club Africain, nikasema kiungo fundi bamia dimbani kiwasha, nani asiyemjua Shua Boy anatisha. Waarabu walikimbia ndipo pumzi zikawaisha. Babu Kaju, Babu Kaju, Shua Boy fundi wa boli. Pila balansi dayati pasi kama milioni, au choka bohaidereti, Babu Kaju vitamini. Jo
Aucho carbohydrate.
Babu Kaju vitamini.
Hiyo Yanga hiyo ina balaa kaka, ina balaa hiyo.
Faridi Musa Ndofati Jobudiki protini. Yani pila popokoni marhaba binzali.
Sasa mimi niseme nini tena?
Pila la Yanga chemistry ni mipasi mipasi. Aziz Ki atomic list anashinda na kuasisti. Mayele ndo katalisti akishinda twa vibrant. Pila letu popokoni binzali marhaba. Yani hii Yanga tamu jamani, mie nashiba.
Mimi ni Yanga.
Mimi ni Yanga.
Bwana, mimi nikushukuru sana Fumau. Una lolote ambalo unataka kuambia mashabiki wenzako wa Yanga?
Mashabiki wa Young Africans, tuspoe hii, tuna mechi tatu za nyumbani. Tuhakikishe pointi 9 zote zinabaki Benjamin Mkapa, pointi 9 zinabaki Young Africans. Kwa hiyo timu inahitaji mashabiki, wakiwa na mashabiki na wao morali inazidi nguvu. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, wakati tiketi muda bado, wakati tiketi mapema. Nadhani viwango vya tiketi vishatolewa wakati mapema tu full ule uwanja ule. Benjamin Mkapa, tuwape support wanajeshi wetu, tumwangamize Mazembe.
Nikushukuru.
Asante sana.
Bana, huyu alikuwa Fumau Mshairi. Bila shaka alichokizungumza na wewe ume.